Sio kwamba tumeambiwa tuwe mume ndo tuwatese wanawake. Ni kweli sio ni viongozi, lakini sio kama hivi tunavyofanya. Hatutendi haki. Kuwa muungwana blaza, mwanamke anakupenda sana. Nimemtokea mara nyingi sana huyu mwanamke. Anakupenda kupitiliza. Jaribu kujali hisia zake, jaribu kujali lile chozi lake blaza. Utaumia. Utakuja kupata mwanamke anayekupenda kama huyu. Mimi nampenda sana huyu mwanamke. Nampenda kupitiliza, japokuwa ni mkeo, lakini bro, wewe unaona cha nini lakini wenzako tunakitafuta, tutakipata lini? Mimi namtamani sana huyu mwanamke angekuwa mke wangu. Mwanamke ana upendo wa dhati, anajali, msikivu. Hakika blaza, kweli mahindi anamutia mtu ambaye hana meno. Huyu mwanamke ni mrembo na mzuri sana kuliko hao wanawake wa barabarani. Wewe ndio unayemfuja kumfanya hivi. Kama unahitaji awe kama wale anaweza. Blaza, badilika, wanaume hatupo hivyo.
Sema shida, mbona ongea?
Mume wangu, ina maana hujui shida niliyokuamshia?
Hivi mimi ningekuwa najua ningekuuliza.
Mume wangu nataka.
Nimechoka.
Ina maana umechoka mpaka ushindwe kunitimizia haja yangu ninayoitaka kwako kweli mume wangu?
Hivi yawe leo wewe kufanya kazi,
Kazi ipi unayoizungumzia?
namaanisha kazi za hapa nyumbani.
Nimefanya.
Sasa hukuchoka?
Yaani mume wangu ukiangalia ni kazi za hapa nyumbani ni majukumu yangu mimi. Kwa hiyo siwezi kuchoshwa na kazi za nyumbani ndo ukashindwa wewe kunitimizia haja yangu ninayoitaka kwako.
Sasa mimi nilikuwa busy sana kazi kule kazini, kwa sitoweza, nimechoka. Basi sikia, sawa, fanya hivi kwanza, lala kwanza.
Sasa sikia. Unaona hivyo hivyo lala. Na ndivyo ulale hadi asubuhi. Sijisikii kufanya hilo tendo na wewe. Na wala sidhani kama nitapata muda wa kufanya hivyo. Kwa sitaki usumbufu. Lala.
Ajuaye, unajua ni ngumu mwanamke kusema kwamba kwa mwanaume ni ngumu kumwambia nakupenda, lakini najikuta mimi nashindwa. Natamani ujue hisia zangu. Najua mimi nakupenda, natamani tuwe tuna mahusiano.
Eke, unajua wewe kuwa ni mjinga sana. Mimi nilikuwa naelewa kwa kuwa wewe labda ni mtu mzima, utakuwa unaelewa kile ambacho unakuwa unaambiwa. Hivi Eke, mara ngapi nimekueleza kwa sikuhitaji? Sikutaki.
Najua wewe unitaki, mimi nakutaka, lakini
Kwa nini unaning'ang'ania? Nina nini hasa ambacho watu wengine hamna? Nina nini mimi? Nina nini ambacho mwanaume mwingine hana? Eke, kama ni mambo yako ya kishirikina, kama umetubwa, hapa umedunda. Yaani hapa umedunda. Mimi sipendi ujinga. Si unaelewa? Nimeshakwambia sikutaki.
naona tazama nini sasa? Si upite na shughuli zako, pita nenda. Hujui watu. Pita bana.
Yaani Eke, naona kabisa unaenda kuwa chizi sasa. Aya, wewe kakukosea nini? Na wewe ndo umekaa njiani. Inaonekana hata huu muda ambao nimekupa kuzungumza na wewe kama najikosea, sio maana yake. Maana ni aibu ambayo unaifanya hapa. Hii ni aibu Eke. Tafuta mwanaume mwingine, sawa? Wewe ni mzuri mbona? Tafuta mwanaume mwingine utampata. Kwa nini mimi? Unataka kunifanya nini mimi? Mimi na vitu vingi vya kuvifanya Eke. Naona umesharibia kabisa siku kwa ujumla. Na sitaki tena unifuatilie, sawa?
Katika kuhangaika hangaika dadangu, nimehangaika, nimefanikiwa kujenga kibanda hichi. Na katika maisha ya vijana wa sasa kwa nchi yetu hii, mpaka kufikia hatua umejenga banda kama hili, ni jambo la kumshukuru sana Mungu najua.
Kwa kweli.
Lakini pia nadhani umeona mazingira. Wifi yako yule, wifi yako sio mkorofi, hata wewe pia naamini sio mkorofi. Kwa hiyo mkikutana, mimi naamini kwamba mnaweza mkaishi vizuri, kwa sababu unajua mi napenda sana amani, napenda sana upendo, unalijua hilo.
Ndio.
Kwa hiyo nitaomba mshirikiane vizuri, wewe na wifi yako, muishi kwa amani, muishi kwa upendo, na mtaujenga pia wigo mkubwa katika familia. Lakini pia nikwambie cha msingi tu dadangu, huu mji una mambo mengi sana, una vitu vingi sana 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 sana. Mwingine anaweza akakutazama kwa jicho la upendo, mwingine akakutazama kwa jicho la chuki, lakini hizo ni tabaka tu ambazo Mwenyezi Mungu amezitengeneza. Sio watu wote ambao watakuwa wanakupenda, wengine watakuchukia. Kwa hiyo mimi ninachokusihi ni kuishi vizuri na majirani, kumheshimu kila mmoja, mkubwa, mdogo, kuwaheshimu na kuwatengenezea upendo pia. Naamini utaishi vizuri.
Kuhusu hilo kaka, nikutoe shaka.
Maana wewe ndo umenilea, umenikuza katika misingi mizuri sana. Pia nimetembea na kuzunguka sehemu zote, nimekuwa nikisimamia misingi yako na imani kuhusu Ife. Usijali, nitaishi naye vizuri sana, maana pia yeye yuko na roho mzuri, maana kanipokea vizuri, kanikarimu. Nahisi nitasikia amani sana zaidi kuwa na yeye.
Mimi nimefurahi pia kusikia hivyo. Nimefurahi, lakini nikwambie la mwisho, ni bora kujifunza kuliko kujua kila kitu. Kuna wakati unatakiwa ujifunze, na familia bora hutengenezwa na upendo, busara, hekima na ukarimu, kwa sababu unakujua vizuri na wewe unanijua vizuri. Nahitaji pia ujifunze kwa ifi yako vitu vingine, maisha mengine pia, na watu wengine pia wanaweza kawa ni funzo kwako. Sawa?
Sikiliza kijana, naomba nikwambie machache tu, na sio mengine zaidi ya kukukanya. Naomba wachane na mke wangu.
Ah. Mimi sidhani kama yule ni mke wa mtu, sababu ninavyomuona kama mumewe ameshakufa.
Hivyo unajielewa kwani unachokiongea wewe? Sasa sikia. Hivi ule usemi usemao kwamba mke wa mtu sumu haupo akilini mwako? Bwana sikiza nikwambie. Sitaki hapo baadaye tuje tutangulizane ardhini. Nakwambia kiroho safi tu. Hachana na yawe mke wangu. La sivyo kitakachokuja kukukuta tusilaumiane.
Ah, bwana we, usinitishe wewe. Sikia nikwambie, iwe mke wa mtu, iwe sio mke wa mtu, mimi sio kumpenda tu yawe. Nampenda na nitaendelea kumpenda na nampenda sana tu. Ni hivyo tu.
Aha. Nakusikiliza shosti.
Zuu, mimi sijaja hapa kwa shari. Nilichokuja kukuambia ni kitu kimoja tu. Naomba uachane na mume wangu.
Hivyo dada, katika peji langu la uso umeona nimeandika kwamba hapa nachukua waume za watu? Au pale mlangoni kwangu ulivyoingia umeona nimeandika bango kwamba nataka waume za watu waingie chumbani kwangu? Mume wako kaja mwenyewe. Tena nisikilize kwa umakini. Naona tuelewane. Nisikilize. Hebu nisikilize kwa umakini dada. Unajua nyewe wanawake mkishaolewa mnaotaga mabichwa, mnakuwa majeuri yani. Mumeo kuna kitu anakitaka unashindwa kumpa. Na akija kwangu kwa mtoto nazifu, mtoto nadhiri, niko vizuri, nampa. Kwa nini asigande? Hiyo ndoa mliopewa mmepewa ndoa za nini? Afu unakuja unalalamikia mimi eti niachane na mume wako. Mimi sio niachane na mume wako, bali mumeo ndo achane na mimi. Sijui unanielewa.
Zuu, hakuna usichokijua. Nadhani unajua kila kitu kuhusu Jali na unajua kama Jali ni mume wangu. Chukulia kama ni wewe ndio mimi nakufanyia haya unanifanyia. Hivi ungejisikiaje?
Listen. Ni kweli inauma, lakini kitu kimoja ambacho natakiwa ujifunze. Waume zenu wakiwa chumbani, Wakiwa wanaambia wanahitaji kitu fulani umpatie na ukakataa, hivi unategemea nini? Ndio nyinyi mnaovunja ndoa zenu wenyewe. Sio kwamba mume wako hakupendi, au hapendi mke wake. Anakupenda sana, lakini kila anachokuambia haumtimizii. Kwa nini asikuache? Akija kwangu namtimizia, sina shida yoyote, sina lolote, mtoto nimepoa. Kwa nini simtimizie?
Sawa, mimi yangu ni hayo, lakini naomba utambue kitu kimoja. Fimbo iliyompiga mke mwenzio usiiweke chini ya kitanda. Ipo siku na itakurudia.
Naona umeanza ngonjera sasa. Nisikilize. Hapa sio sehemu ya kitendawili wala tego. Naomba utoke kwangu. Toka kwangu. Dada, naomba utoke kwangu kabla sijabadilika rangi za dunia zote. Mume wangu, mlitumwa msio mnaishikilia ndoa vizuri. Nyie vipi? Kuharibiana siku tu.
Tumeshazungumza mengi sana, na kama ni kunielewa tayari utakuwa umeshanielewa. Mimi lengo langu ni lile lile, hitaji langu ni lile lile. Mimi nimetokea kukupenda, nimefurahishwa na wewe, maana ni mwanamke mzuri sana. Unajua nilipokuona kiukweli nilijisikia moyo wangu kufarijika sana. Kuna kitu ambacho nimekifili ndani yangu, na ndio maana hata sikuwa na shaka kukuambia. Kwa hiyo mimi nakupenda.
Labda nikuulize kitu. Uko serious kweli unanipenda?
Yes, niko serious na hili.
Acha kunidanganya. Tena ni bora uwe mkweli tu. Unanipenda kweli au unahitaji tu part time?
Okay, ni kweli. Unajua ni mwanamke mzuri, na mwanamke mzuri yoyote kila mwanaume huwa anatamani kuwa naye. Kwa hiyo mimi kwa leo nahitaji part time na wewe.
Sawa, umeongea mengi sana toka huko kote mpaka kufikia hapa. So kama lengo lako ni part time au ni kuendelea sijui, lakini kwangu haina shida. Tunaweza tukatafuta sehemu tukapumzika.
Wow. Uko tayari?
Ndio.
Serious kabisa?
Yes, I'm serious.
Ha. My God. Unajua ni kitu ambacho sikutarajia wala sikutegemea kabisa. Yaani for the first time tumekutana, nikakuambia hisia zangu, nikakuelezea kuhusu hivyo yani. Kwa hiyo umekubali kuwa na mimi. Kiukweli wewe mwanamke wa kipekee sana. Wewe si kama wanawake wengine. Kwa sababu sikutarajia wala sikutegemea. Kwa leo tu nimekuambia, haki ya Mungu, na umekubali kunipa nafasi. Basi nashukuru sana kwa hilo.
Huenda kuna sababu. Inawezekana hata mimi pia nimetokea kukupenda wewe. Na ndio maana imekuwa rahisi.
Kabisa. Basi sawa. Sijajua kilicho moyoni mwako, lakini mimi nashukuru. Basi tunaweza tukaondoka.
Okay.
Yeah.
Mimi nimechoka. Kaja hapa mwanamke ananiambia mimi eti mwanamke mchafu, bi mwanamke ambaye sifai, akanipiga hadi kibao. Kaja ananikaba hivi hivi, angeniua je? Siwezi baby.
Mke wangu mimi.
Ndio. Kanikaba hivi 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 hivi, anataka kuniua. Mambo mimi bora tu tuachane tu.
Bora tu tuachane.
No babe, usifanye hivyo, sawa? Sawa, usifanye hivyo. Nisamehe mimi mama.
Mimi siwezi.
Please. Naomba unisamehe mimi.
Mimi sitaki, bora tu tuachane yaishe.
Utakuwa unakosea ukifanya hivyo. Mimi naomba unisamehe mimi. Mimi nitajua kipi cha kufanya. Ndio najua anaweza kama kuumiza nini, ila please. Naomba usifanye hivyo.
Kaniumiza ndio.
Basi please, samahani basi. Yaani nisamehe mimi. Sawa. Hivi huyu hapa anataka nini mimi? Yaani anatakaje aniharibia sehemu mimi nakupata raha tu.
Kama kabisa hivi mimi nataka kufa.
Okay. Samehe mama. Mimi nitajua kipi cha kufanya.
Wewe mimi kama vipi niache tu.
Ulikuwa unakosea ukifanya hivyo.
Haki ya Mungu.
Hebu acha kunisifia sana bana.
Lazima nikusifie.
Maana unanisifia mpaka nataka kuelewa sifa.
Unajua mtoto mzuri lazima asifiwe. Unajua hivyo eh? Basi ngoja nimpigie rafiki yangu simu ila niingizie kiasi fulani, maana kama nimepelea hivi. Yeah.
Kaka.
Mimi niko poa. Sasa bana, mimi na shida, nimepelea hapa 10,000.
Ah, sawa. Nahisi ninayo hela katika simu. Ngoja basi nitakutumia. Naomba dakika moja sasa hivi nakutumia. Ah, poa. Kwa namba ipi, ya kwanza au ya pili? Ah, sawa.
Okay.
Okay, tayari.
Tambua mimi nakupenda mwenzio. Sawa. Basi mimi acha nikuahidi kitu. Mimi naenda kumwacha, naenda kuachana naye.
Sasa hivi.
Yes. Sawa. Please.
Sawa.
Sawa. Okay, please. Acha kulia. Mimi naahidi nitakachoenda kufanya basi Mungu shahidi. Umeelewa? Mimi naenda kuachana naye.
Sawa.
Sawa. Tambua kwamba mimi nakupenda na sitokuwa tayari kupoteza. Umeelewa? Tambua ndio kila kitu kwangu.
Sawa.
Mimi nafadhaika sana ukikosa amani. Okay. Basi be happy. Kuwa na amani, sawa?
Sawa baby.
Sawa.
Wewe enda kamalizana naye kwanza.
Okay, mimi naenda. Lakini kwanza mimi nahitaji kuona ukiwa tabasamu.
Mi nipo sawa, wewe nenda.
No, mimi naomba wazo tabasamu kwanza. Nione zile bashasha zako. Basi tabasamu.
Aya, nenda.
Ah, bwana mimi sijaridhika bado.
Nenda bwana, mi niko sawa.
Kama kweli umesamehe basi hebu tabasamu nione basi. Aha.
Niko sawa, nenda.
Aha. Cheka kidogo baby nione wako mwanya. Ai. Love you.
Love you too.
Okay, mimi naenda.
Sawa.
Kitakachojiri utasikia.
Sawa.
Sawa.
Haki ya ndoa. Dada nalialia, mume amebadilika, kidogo na kasirika, haki ya ndoa hakuna. Akirudi nyumbani vita, ugomvi, amani hakuna, yani kuzilazila, kununa nuna.
Mume mpende mkeo,
Haki ya ndoa,
nayo panda ndo matokeo.
haki ya ndoa,
Huyu wako ni wako tu,
haki ya ndoa,
haki ya ndoa.